Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu,
Baba Mungu, katika jina la Yesu, jina lako Bwana limekuwa ngao na kigao,
jina lako Bwana limekuwa ngao na kigao, limekuwa kimbilio na msaada.
limekuwa kimbilio na msaada.
Umetupa neema Bwana katika wiki hii tena kuendelea kufunga na kuomba, tukiwaombea mama zetu.
Umetupa neema Bwana katika wiki hii tena kuendelea kufunga na kuomba, tukiwaombea mama zetu.
Mama yangu ni udongo, nami nilipandwa kama mbegu kwake mama yangu, nikakaa miezi 9 ndani ya tumbo la mama yangu, kisha nikazaliwa, nikajitenga na mama.
Mama yangu ni udongo, nami nilipandwa kama mbegu kwake mama yangu, nikakaa miezi 9 ndani ya tumbo la mama, kisha nikazaliwa, nikajitenga na mama.
Nilikuwa nimeunganika kwa mama kupitia kitovu changu.
Nilikuwa nimeunganishwa kupitia kitovu changu, nilipokata kitovu
Nilipokatwa kitovu changu, inawezekana ikatendewa mabaya, nami kwa mamlaka ya jina la Baba,
inawezekana nami kwa mamlaka jina la Baba ninasimama
mama, mahali palipobomoka, kwa niaba ya mama ninaomba msamaha kwa ajili ya mama, dhambi za nafsini, dhambi za rohoni, dhambi zote nilizotenda mama yangu kwa kujua ama kwa kutokujua, mabaya yote yanayotoka kwenye ukoo wa mama na kuleta dhambi katika maisha yangu kupitia maovu yaliyonuiziwa na kupenya kupitia tumbo la mama yangu, ninaamrisha mabaya yote yaliyorutubishwa na dhambi kutoka kwenye ukoo wa mama na baba, dhambi zote za nafsini, za rohoni, za mwilini, imetolewa, imetolewa kwangu mimi na kwa mama yangu kwa damu ya Yesu, damu ya mjumbe wa Agano Jipya iliye safi kuliko damu ya Abili, inenao mema, inene mema, inene mema kwa ajili ya mama, kwa ajili ya uzao wa mama.
kwa niaba ya mama, naomba msamaha kwa ajili ya mama, dhambi za nafsi, dhambi za rohoni, dhambi zote nilizotenda mama yangu, kujua mabaya yote yanayotoka na kuleta dhambi katika maisha yangu kupitia maovu yaliyonuiziwa na kupenya kurudisha mabaya yote kwa mama na baba, dhambi zote za nafsi, za mwilini imetolewa kwa mama yangu kwa damu ya Yesu, damu ya Agano Jipya iliyo safi
Yamkini dhambi inayotutesa, dhambi ya asili, dhambi inayotupata kwa apesi kutoka kwake mama, Bwana tutenganishe na dhambi hizo zote, ututakase Bwana kwa damu ya Yesu, jinsi Kristo alivyofanyika kuwa ni uzao wa mwanamke, katika uzao wa mwanamke mabaya mabaya yakapenya kutoka upande wa wajomba na kufika katika uzao wa tumbo la mama.
Mabaya
Nami kama uzao wa tumbo la mama ninajitenga na kila uovu, kila uovu kupitia kwa mama, uovu wa uzinzi, uovu wa hasira, uovu wa kila aina iliyonipata kutoka kwa mama. Inawezekana kupitia mama dhambi zote zikatupata, laana zikatupata, kila laana iliyetoka upande wa ukoo wa mama, na kila uchawi na kila uganga iliyetoka upande wa ukoo wa mama ikakaa ndani yetu, ikatutesa, ikatufunga.
inawezekana pia mama, dhambi zote laana kila laana iliyotoka
Tulifungwa kupitia tumbo la uzazi wa mama. Katika damu ya Yesu ninafanya upatanisho kwa ajili ya tumbo la mama, kwa ajili ya tumbo la mama, nami nikisimama katika wiki hii kwa ajili ya mama na mama zangu.
mama zangu,
Baba wa rehema, utukumbuke Bwana, ukumbuke mama, kumbuke mama, hata kama alitangulia mbele ya haki, hata kama bado yupo, mama zetu waliotangulia mbele ya haki na mama, Bwana wa majeshi, hata waliopo hai Bwana, uwatenganishe na mabaya, watenganishe na balaa zote, watenganishe na nuksi zote, watenganishe na mabaya yote, uwaokoe na balaa zote, uwaokoe na nuksi zote, uwaokoe na ila za adui shetani.
kama alitangulia mbele na baraka
Nao wanapookoa mama baba, Uniokoe Bwana wa majeshi, maana mama ni sehemu ya maisha ya baba. Mungu akamlaza damu usingizi mzito, akatoa ubavu wake moja, akamfanya mama yangu ikiwa ni sehemu ya baba yangu. Dhambi zilizounganika na mama kutoka upande wa baba na kupitia kwa mama ikanipata mimi. Maagano yote aliyefanywa nikiwa tumboni mwa mama ikaleta mabaya katika maisha yangu. Chale alizochanjwa mama, vyakula alizolishwa mama nikiwa tumboni mwake, na hata nilipozaliwa, maagano yote aliyofanywa kupitia kwa mama, nikafungiwa dawa za kienyeji katika mikono yangu, nikaogeshwa na dawa, nikanyweshwa dawa, nikafanyiwa matambiko, nikapigiwa ramli, nikapelekwa kwa waganga, ikaninajisi. Baba, naondoa kila unajisi. Baba, naondoa kila mabaya iliyonipata kupitia mkono wa mama. Hebu sasa kila moja nenda mbele za Mungu kwa ajili ya mama. Simama kwa niaba ya mama yako, jinsi nami nakwenda kusimama kwa ajili ya mama yangu na mama zangu. Ninaposema mama na mama zangu, maana yake imebeba na bibi zangu. Maona inawezekana bibi mzaa mama, bibi mzaa bibi mzaa mama, umeona, na mama pia. Inawezekana hata mama aliyenilea aliyekuwa ni mke wa baba, ama mama kwenda kinyume nami, hata wale tuliowaita mama wote. Hebu twende mbele za Bwana. Baba Mungu, katika jina kuu lipitalo majina yote, Bwana wa marehema, Baba ukiwa mbele zetu Bwana tena, na umetupa kibali tena ya Baba kusimama kwa niaba ya mama zetu, kila mmoja anaposimama kwa niaba ya mama. Baba wa rehema, mama ni sehemu muhimu katika maisha yangu. Ndiyo maana Bwana majeshi, mimi ninayo muunganiko na mama yangu moja kwa moja. Niliunganika tangu Baba ujauzito wangu ilipotungwa ndani ya tumbo la mama yangu Baba, siku ya kwanza hadi Baba siku ya mwisho nilipozaliwa. Bwana mweza wa yote, muunganiko wa mabaya aliyopenya kutoka kwa mama na kuninajisi na kuleta dhambi kwangu na kuleta dhambi katika uzao wangu na kuleta dhambi katika hatima na hatua zangu na afya zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafuatilia dhambi zote, ninafuatilia dhambi zote, nafuatilia dhambi zote, dhambi nilizotubishwa Baba wa rehema, kutoka upande wa wajomba, kutoka alikotoka mama, nilipelekwa na mama nilipozaliwa kwa wazazi wake, yote aliyefanyika kuunganishwa katika ukoo wa mama, muunganiko iliyoniunganisha na wajomba, muunganiko iliyoniunganisha na upande wa ukoo wa mama, wale mama wadogo na mama wakubwa wote, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maagano ya madhabahu ya kichawi, maagano ya madhabahu ya kiganga, yote upande wa mama, na magonjwa yanayopenda upande wa mama, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya presha, magonjwa ya shinikizo ya damu, magonjwa ya Baba vifo wa ghafla, magonjwa ya Baba yanayosababisha maagano na mabaya katika Baba wa rehema upande wa mama. Na ninasimama Baba kwa ajili ya mama, na ninasimama kwa ajili ya mama, maana mama yangu ni kama mbegu Baba wa rehema. Mbegu za baba yangu zilipandwa katika mama yangu, katika tumbo la mama yangu, nami inawezekana nilikuwa ni mbegu njema, ikapandwa katika udongo mbaya, udongo wa kishetani, udongo wa muunganiko wa balaa, udongo wa muunganiko ya Baba mambo ya kiganga na kichawi, udongo wa Baba muunganiko wa mambo ya mila na matambiko, udongo uliyelaaniwa, udongo unayezaa mapoza, udongo uliyekuwa unaharibu mimba, udongo uliyekuwa unaanza na kutokumaliza. Nami Baba nikapandwa katika ule udongo. Baba, kama nilikuwa mbegu njema katika udongo mbaya, ama udongo mbaya na mbegu mbaya Bwana, nami Baba katika Baba mbegu njema ambao ni Kristo Yesu aliyepandwa kama mbegu na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu katika uwezesho wa kumwezesha Bikira Maria, maana akiwa kule Nazareti akatembelewa na malaika Gabrieli akamwambia umejaa neema, naye akasema salamu ya namna gani hiyo? Naye akamwambia usiogope Mariamu, maana umechaguliwa, umepata kibali kwa Mungu Baba, nawe utapata ujauzito, nawe utazaa mwana, Naye jina lake utamwita Yesu, maana yeye ndiye atakayemwokoa watu hao na mabaya atakayewapata. Ndipo yule Bikira Maria akasema ya kuwa inawezekanaje, maana mimi sijaolewa wala sijamjua mume? Ndipo malaika Gabrieli akamwambia kuwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu uvuli utakutamia kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu, na kile utakachokizaa kitaitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Naye katika uwezesho wa Roho Mtakatifu na katika mbegu iliyo njema ikatungwa ujauzito wa Kristo Yesu ndani tumbo la Mariamu, mbegu ile ya Roho Mtakatifu iliyepandwa katika tumbo la Bikira Maria, naye ikazaa mbegu iliyo njema. Nami Baba, katika neno Baba wa rehema, iwe ni mbegu Baba wa rehema iliyopandwa katika maisha yangu na katika tumbo la mama yangu, ikifanya utakaso ya mabaya yote Baba yaliyonuiziwa katika tumbo la mama kupitia maagano yote, kupitia Baba maagano yote, maagano ya wakati nikiwepo tumboni. Inawezekana Baba, wakati wa ujauzito wangu mama akapata wakati mgumu, akatafuta neno kwa waganga, akaenda Baba kwa wasoma nyota, akaenda kwa wakala wa shetani, jinsi Baba wa rehema. Naye Isaka alikuwa ameoa na mke wake akamaliza miaka zaidi ya 20 pasipo kupata ujauzito. Ndipo Isaka akamwombea mkewe, naye mkewe akapata ujauzito, na katika ujauzito pakatokea tafrani katika tumbo lake Rebeka. Ndipo akatamani kufa, akasema, ipo haja gani ya kuishi? Maana hakupata amani katika ujauzito wake. Inawezekana katika ujauzito wangu mama yangu hakupata amani na atakutenda mabaya iliyosababisha dhambi katika maisha yangu, nami natubu kwa niaba ya dhambi hizo, nami natubu kwa niaba ya dhambi hizo, nami nang'oa dhambi hizo. Inawezekana ujauzito wangu ilitungwa hatiani kama ujauzito wa Daudi ilivyotungwa hatiani katika Daudi akiandika Zaburi ya 51 akisema ya kuwa ujauzito wake ilitungwa katika hatiani. Inawezekana ikatungwa ujauzito wangu katika hatiani, na ujauzito wangu kukataliwa, na ujauzito wangu kunenewa mabaya, ama na wale waliyejua ya kuwa kilichobebwa kilikuwa ni mbegu iliyo njema, kilikuwa ni nyota inayeng'aa. Inawezekana Baba likafunikwa nyota yangu tangu tumboni mwa mama, ikachukuliwa tangu tumboni mwa mama, maagano yaliyoleta mabaya, yaliyoleta dhambi Baba, ninatubu kwa niaba hayo yote yaliyofanyika Baba tangu tumboni mwa mama yangu Baba mpaka wakati wa kuzaliwa Baba, mabaya yote yaliyohusika nayo mama Baba kuhusu mimi, maneno aliyetamka hata katika uchungu wa kunizaa Baba, yote nayafuta Baba, milango yote ya mabaya dhambi yaliyotenda kupitia kwa mama Baba nayafuta kwa damu ya Yesu. Baba nayafuta katika jina lipitalo majina yote. Yando na makapa rito roro koto na kapa yando na kaparaba endeberia bakama na mashatu nama enda bakama na mashatu nama endeberia bakama na makapa rindo koto nekemo nama. Dhambi zote kutoka upande wa ukoo wa mama, maagano yaliyofuatana na dhambi, maana imeandikwa kusamehe maovu yote na kuponya dhambi zote, kila dhambi Baba wa rehema yaliyosababisha magonjwa ya kifua, yaliyosababisha magonjwa Baba wa rehema ya shinikizo ya damu, yaliyosababisha magonjwa ya presha, yaliyosababisha magonjwa ya kisukari, yaliyosababisha magonjwa ya kila aina, hata ya ukimwi, yaliyosababisha magonjwa ya kila aina Baba, dhambi hizo zote zinaletwa chini ya msalaba wa Yesu. Nami Baba, katika damu ya Yesu ninayafuta dhambi hizo zote. Jiamba kapa bekepona makapa rambeberia bakapa bakapa na makapa rendeberia bakama na ma endokotonekemo na makapa beria tokotonekemo na makapa endororokotonekemo na makapa endeberia takapa rando na makapa kapa na makama endokotonekemo na makama yando na makapa na mana makama yande bereberebe. Umtazame Monica rindo koto na kama endabarabakapa na hatima yake tangu ujauzito wake ilipotungwa ndani ya tumbo la mama yake, mabaya yote aliyempata Monica yakaja kanipata Baba, ninayafuatilia Baba mabaya yote, dhambi zote alizotenda Baba katika ujana wake, katika utotoni mwake, aliyerithi kutoka kwa mama yake, aliyerithi kutoka kwa bibi Mama upande wa wajomba wake, naye ikawa ni mabaya yanayefuatilia upande wa mama, ikatufuatilia sisi uzao wa tu mama. Jehova muweza wa yote, ututenganishe na maagano hayo Baba, hata shida katika uzao, shida katika kupata uzao, yanda kapa rato kotonekemo na Lakapanama, manuizo yote ya ukata ya Baba, mabaya yote katika dhambi Baba, kutoka mata Bwana rindeberetekeponama randa bakapa na makama endeberia bakama na makama endokotonekemo na makapa randa bakama kama na mashando nama rindeberia bakapa nama yando na makapa na mana makapa nama. Adui shetani Baba aliyenyemelea na kupandikiza mabaya katika ile udongo ambayo ni mama yangu, ambayo ni tumbo la mama yangu. Inawezekana mbegu ilikuwepo njema kwangu nikiwa nakuwa Baba katika udongo niliyopandwa, na adui akanyemelea, adui akapandikiza mbegu ya mabaya, jinsi yule Bwana aliyekuwa na wafanyakazi wake akaenda akapanda ngano katika shamba lake, naye adui shetani akanyemelea akapanda magugu. Ndipo wakaona magugu yakaota na ngano. Ndiyo wajali wake wakamuuliza kuwa, je, hatukupanda ngano imekuwaje ikatokea magugu? Naye akasema ya kuwa adui shetani alinyemelea, adui akanyemelea, akapandikiza mbegu ya magugu, na hakika yake ngano na magugu yaachwe kuwa pamoja. Inawezekana nimekuwa na magugu tangu ujauzito wangu ulipotungwa ndani ya tumbo la mama yangu, kuzaliwa na kwenda kukua mpaka sasa, na mabaya yakanipata. Baba, wakati umefika ya kuvuna magugu na kuweka matita matita na kwenda kuchoma moto na ngano kupata kuvunwa. Huu ni wakati wa mavuno, ndio maana mashamba yamekuwa meupe katika shamba la Bwana na watenda kazi ni wachache. Bwana Baba wa rehema, tuguse Baba, ututakase Jehova. Yando na kapa rande berebe kemo na makapa endokoto na kama na ma yande berebe rabanda bakapa na mashato na ma endokoto ne kemo na makama rinda bakama na makapa na mashato na ma. Tukinyenyekesha chini ya msalaba Bwana, maana pale ndipo tulipoondolewa dhambi, pale ndipo tulipobebwa dhambi zetu na Kristo Yesu, pale ndipo damu ya Yesu iliyofanyika kuwa ni damu ya kafara. Yandaba rabanda bakapa na makama na ma. Gusa Baba nafsi, roho na mwili wa mama zetu, rindorokoto Baba, hata katika mahusiano zao, hata katika ndoa zao, hata katika matatizo waliyeleta wao katika familia zao, ikatupata sisi kama watoto. Jehova, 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 rinda bakapa kapa kapa yando na makapa akapa na makapa rendeberia kapa na makapa endabaraba kama na makama endokoto na kama kama nama endebere bere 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 raba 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 kapa kapa na mashando na ma rindo rokoto na kama na ma. Ninayo muunganiko na mama, ndiyo mabaya upande wa mama yakanipatilia Baba. Haya yote ni mabaya yanayoleta dhambi katika maisha yangu. Na Baba, katika siku ya kuomboleza Baba, kujinyenyekesha Baba mbele zako katika wiki hii, kwa niaba ya mama zetu, nafsi zao, roho na mwili, hata yale yote yaliyounganika nasi kutoka upande wa mama Baba yapate kutoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rinde bebeke mwana makapa rado na kapa kapa yando na makapa na makapa. Tazama na mtu huyu aliyepo katika eneo hili, hata anayetufuatilia kutoka mbali, Bwana Baba, utazame maisha yake iliyounganika na mama yake na mama zake. Inawezekana si mama mzazi, hata mama mlezi. Inawezekana si mama mlezi, hata mama zake wadogo ama wakubwa, ama wale baba yake alikuwa na mahusiano nao, walieamua kuangamiza wanafamilia, watoto wa mama wengine walieenda kinyume na watoto wengine, kwa mamlaka ya jina lako Bwana, ideletokotonakapa rinda baraba rabandabakapa na makapa ekepona makapa Maana Baba, neno Baba wa rehema ni mbegu, Baba wa rehema. Sisi kama udongo, Baba wa rehema, rindo rokoto na kapa, tukizaliwa katika mbegu iliyo njema Baba, tufanyike mbegu njema Baba, hata Baba wa rehema kutakasika Baba katika tumbo za mama zetu na kutakasika Baba kwa mama zetu, nike kuna makapa na mama nasi Baba katika uzao wetu, rinde beria makapa kwa mama wote Baba wa rehema, inda baba makapa na makama ende beria ba rando na makapa rindo kotone kemo na ma yando na makapa piria tokotone kemo na ma ria makapa na makapa na makapa na ma endo kotone kemo na makapa. Dhambi zote zilizoingia kwenye maisha yetu na ukoo wetu na familia yetu kupitia kwa mama, maana kupitia kwa mama dhambi ikaingia duniani kupitia mama wa kwanza Hawa, naye akadanganywa na nyoka ya kuwa hakika yake mliambiwa ya kuwa msile katika matunda yote ya mti wa bustani ya Eden. Ndipo akasema la hasha, tuliambiwa tusile katika matunda ya mti wa mema na mabaya, wala tusiguse. Lakini Bwana hawakuambiwa wasiguse. Ndipo dhambi ikapata kupenya na kuingia naye, akipata kumfanya Adamu kwa kumshawishi na kumfanya mume wake kula katika matunda ile. Mabaya yote yaliyopenya kwenye maisha yako kupitia kwa mama, kupitia kwa mwanamama aina yote, Baba niliyekuwa na ukaribu naye, nafuatilia Baba wa rehema, yanga makapa akapa rendororokoto na kapa rindeberebekemo na makama endokotonekemo na makama yando na makapa rindeberebekemo na manama nebekemo na mashatokoto ria bakapa na makapa endokotonekemo na makama endaba na makama na mashando nama endokoto na kama kama na mashatokoto piria tokoto na kama nama yando na mana makapa na manama endebere bere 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 onda baraba raba ba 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 endebe kepo na mashato koto enda baria kapa na makama onde beria kama na makapa endo koto na kama kama na ma endo koto na kama kama na ma rinda barakapa na mashato koto peria tokoto na kama na ma. Gusa maisha kila aliyepo katika eneo hili, gusa hatima kila mmoja katika eneo hili, rinda baria kapa na ma pera tokoto nekemo yando na makapa rinda makapa na makapa endo kapa na mashato na ma nekemo na ma endeberiaba rabanda bakapa na mashato koto endo koto na kama na mashato na ma kama na mashando na ma endeberia kama na mashando na ma enda baraba kama na mashando na ma enda baraba kama na mashando na endeberia tokoto na kama enda bakama na mashato koto na kama endeberia tokoto na kama na makapa endeberia raba kama na ma endokoto na kama kama na ma yanda baraba kapa na mashando na ma rinda bakapa na mashando na ma. Mabaya yote aliyepenya kupitia kwa mama mtu huyu, dhambi zote kupitia mtu huyu, mama yake Baba, natakaza uzao wa tumbo la mama yake, natakaza uzao wa mama yake, natakaza mama yake. Tazama dhambi zote zinazomsibu kwa haraka, zinazo Baba mzinga kwa wepesi, ambayo inaasili kwa mama, dhambi zilizotoka kwa wajomba, dhambi zilizotoka upande wa mama. Baba wa rehema, na mtakasa na mtenganisha na dhambi hizo zote. Baba, umtazame na mapando yote Baba yaliyopandwa kwake, rinda kapa raba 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 kapa kapa endokotona kaparata kapa rando na makapa peria tokotone kemo na ma yando na makapa raba kapa yando na makapa na manama. Vifungo vyote, vifungo vyote upande wa mama, upande wa mama, vituachie Baba wa rehema, vitoke kwetu Baba wa rehema. Neme kemo na marande berebekeko na makama. Baba, ukitukomboa na upande wa mama pia kama ulivyotukomboa na upande wa baba, itakwenda kuwa mwanzo mpya katika maisha yetu. Tutapata kuishi miaka mingi tukitenda kazi yako, tukifanya kazi yako Baba, tukitangaza fadhili zako na ukuu wako Jehova kwetu na uzao wetu, kwetu na ndugu zetu, watoto wa mama zetu. Yanda bakapa nakapana makapa rindeberia takapana makapa rindorolokoto na kapanama ingebera baraba rabanda bakapakapa ratokoto nekepo nama yanda barara kapa rababanda banda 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 raba rabanda bababa kapa yando na makapa peria tokoto nekemo endokoto na kama nama ria bakama nama aliyepo katika eneo hili.
Gusa afya yake Baba, gusa hatua zake na kibali. Kama ni mwanamama Baba, yeye kama udongo Baba, awe ni udongo yenye rutuba, awe ni udongo unayezaa matunda ipasao toba, awe ni udongo unayeweza Baba enda barabakapa na makama kuitwa kama udongo yenye rutuba. Yande berekepo na makapa yanda kapa yarakapa yando na makapa na endeberia bakama na mashando na endebera kapa na mashanda baba yanda baba baba kapa na makapa rindo robo kotone kemo na ma yanda bakapa na makapa rindo robo kotone kemo indebere kepo na makama yanda bakapa na makama endebereto na makama na ma endo kotona kama na makapa ende barakapa randaba rabanda bakapa nama endo kotone kemo nama yaba kapa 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 rindo kotone kemo na makama enda barakapa na mashando nama endeberia bakapa nama ndabarabakapa na makama endeberia bakapa na mashando nama endeberia bakapa na mashata mama endabanda bakapa na mashando nama akapa na mashando na makapa peria tokoto kemo na makama endeberia kama na makama endebera tokoto na kapa yanda barakapa na mashandeberia ba rindororo kotone kemo na mama. Kama tulivyotenganishwa na mama zetu, tulivyozaliwa Baba kwa kukatwa kitovu Baba wa rehema. Baba, niliunganika kwa mama, nami Baba, kila muunganiko aliyeniunganisha na mama najitenganisha na mama. Mama bebe msalaba wake na mzigo wake. Yanda bakapa na mama rinda kapa kapa yanda ba mama, ulikuwa na mabaya aliyekupata yakanipata mimi. Sasa najitenga na mabaya hayo, najiunga na mama ambayo ni kanisa. Mama yangu ni kanisa, mama yangu ni neno la Mungu, maana nimezaliwa kiroho, nimezaliwa katika neno, si kwa maji na damu, bali katika neno nimezaliwa. Nizaliwe katika neno, nizaliwe katika neno, nizaliwe katika neno, nizaliwe katika neno. Mimi ni mtoto wa mama ambao ni kanisa. Mimi ni mtoto wa mama, ni neno la Mungu. Katika neno nimezaliwa. Yando berekepo na makapa rinda bakapa rato kotonekemo na makapa akapa na makapa yanda baraka papa papa yata kapa rindo kotonekemo nama yanda barakapa na makama enda bakama na mashato nama endeberia bakama na mashando nama endeberia barabakapa na mashato nama pirato na makama nama renda barabakama na makama nama enda barabakama na mashando nama enda bakapa na mashando na makapa peria tokotone kemo na makama pinda barabakama na mashando nama enda barabakama na makama nama enda bakapa na mashato na makama nama yanda baraba randa bakapa na mashato nama pende bere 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 ba rabanda ba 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 rabanda bakapa na baraba rabanda bakapa na mwache tu mama, mwache tu malaika wapo, malaika watamshika, wala wewe kato randa bakapa yanda bakapa nama enda babanda bakapa randa bakapa na makapa rindo kotone kemo na makapa rinda baraba kapa nama yanda bakapa na makama endororo kotona kama yanda bakama na makama yande bere bere be randa baba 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 raba baba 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 raba baba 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 yanda barakapa na makama ende beraba kapa nama enda baba daba kapa nama enda baba daba kapa nama rinda baraba raba daba kapa raba daba kapa yanda baraba kapa rindo kotone kemo nama yanda bakapa na makama enda baraba kapa na makama endororo kotona kama na makama makama nama yabanda bakapa nama baraba rabanda bakapanama rabanda bakapanama baba randa babanda bakapanama kama enda baraba kapana mashambo nama enda banama kama nama nama randa baba bakapanama. Mama zetu wala hawakuwa baba wema, mama zetu hawakuwa wazuri baba, hawakuwa na hofu yako Bwana. Indeletona makapa walikuwa katika baba maagano ya mama zao na baba zao, maagano ya bibi zao. Rinda barakapanama indo Na kama na maagano ya kila aina Baba iliyounganika kwake mama na kuwa sehemu ya maisha yangu, kuwa sehemu ya ndugu zangu wale wa tumbo la mama yandabara rabandabakapanama endokotonekemo na makama endabarabakapa na mashato na pinda barabakapa na makama rinda barabakapa. Mashetani waliohusika na upande wa mama na mama wote wapate kutoka kwa jina la Yesu. Vifungo vyote, laana zote, magonjwa yote, mauti ya kila aina yaliyetoka upande wa mama na ukoo wa mama na mama zetu, yanda bakapa pira tokotonekepo na makapa rinda barabakapa na makama indokotonekemo na mashandaba randa bakapa rindororokoto na kama raba kapa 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 yande bereberebe rabanda bakapa na mashatokoto akapana mashanda ba endebe kama enda bakama nama randa bakapa nama rindo kotonekemo na makama rinda bakapa nama. Kila mwanamama aliyepo katika eneo hili Baba aliyefungwa tumbo lake, ninapatilia Baba tumbo lake kama udongo, udongo uliyefanyika kuwa ni udongo Baba wa rehema unayezaa mapoza, udongo yenye mabonde, udongo lenye milima, udongo uliyewekwa Baba wa rehema uvimbe, nami nayeisha vimbe zote katika Baba tumbo la kila mama kama udongo kwa jina la Yesu. Yanda kapa rande bereto kotona kapa rinda baraba kapa rinda bakapa na makapa enda barakama na makama. Neema kwa ajili ya baba mama na mama zetu Bwana, kila mwana mama Baba rindo koto na kama yando na makaparaba rindo rorokoto na kama aliyetoka katika upavu wake Adamu indebera kama na Adamu akitoka katika Baba udongo Baba uliyekuwa mzuri Bwana, rinda kapa randa bakapa na makapa rinda barakapa raba kapa kapa na makama endebereto na makapa na ma enda barato na makapa na makama enda baraba kama na makama enda baraba raba da bakapa endeberia kapa na mashato na enda baraba kapa na mashato enda baraba kapa na mashato kotone kemo na kama na mashante derere ende raba kapa na mashanta kapa endo kotona kapa na ma enda baraka na yanda baraka na mashato na ma peria tona makama na mashanta ba enda baraba kapa na mashato na enda bana makama na mashando na rinda baraka na makama enda bakama na makama na manama neme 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 yanda baraba kama na manama. Neno lako likipita katika Baba rindo koto na kama na mama na kugusa na kuwatakasa na kung'oa mapambo yote rinda bakapa na mama. Wamama walioonewa na wanaoonewa na mashetani, wamama wanaonewa na madhabahu, wanaonewa na shetani, kila mashetani wanaoonewa mama, ninaamrisha watoke ndani ya wamama. Linda bakaparakapa rato na makaparabakapa randa bakapa na makapa rando na makapa na makapa endebereto na makapa enda bana makama na mashato na mama endeberato na makama endobarabakapa na mama. Kila mlango na kila uonevu, kila mlango na kila uonevu, kila dhambi aliyetenda, kila mabaya aliyetendwa na mwanamama, nafuatilia Baba kwa jina la Yesu. Rindo kotona kama ukiwatakasa, ukiwaponya, ukiwasamehe maovu yote wanamama wote, rinde kepo na makapa, dhambi zote zilizofungua milango, maagano yote walioungishwa, waliounganishwa Baba na mashangazi zao na bibi zao na watu waona kuunganisha katika maagano ya kiganga na kichawi, maagano ya kimizimu, ndoa waliofungisha yando na kapa akapana makapa ria bakapa rande berereke pona makapa rinda barakapa na mashando na ma enda barabakapa na makapa yando na makapa rinde berereke pona ma barabara rabanda banda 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 bara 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 bakapa nama enda banda bakapa na makapa endororo kotone kemo nama enda bakama na makama kama nama endororo kotone kemo nama yande berebe pona makama onda barakapa na mashando nama enda baraba rabanda banda bakapa enda kapa na mashato koto enda bariato na makama nama onda baraba Na mashato na endeberia bakama na mashato na endabarabakapa na mashato na peria na makama na makama endebera tokoto na kapa yanda bakama na mashato na endabarakapa na mashato na makapa endabakama na makama, iwe ni chale iwe ni kucha nywele Baba, kitovu ama chochote kilichochukuliwa kwa mama, rinda kapa kapa na kapa na makapa, uhai wake, nyota yake mama, uzao wake mama, chochote ama damu yake ya siku zake iliyochukuliwa mama yangu na kutendewa mabaya na kuleta mabaya kwenye maisha yetu, kuleta dhambi zote katika maisha yetu, kuleta mahangaiko yote katika maisha yetu. Baba, tunajitenga nayo kwa jina lako. Baba, tunajitenga nao kwa jina lako. Baba, tunajitenga nao kwa jina lako. Baba, ututenganishe nao kwa jina lako. Tenganisha nasi na mabaya Bwana. Rinda baba rato kotoneke monama endeberia kotoneke monama yando na makapa na maraba rindo kama kama nama endebere kepo na makapa rato na makapa na makama nama indoro rokoto neke monama ya koto neke monama kama endabarato na makama na makama endo. Nikitukuza jina lako Bwana, tukifikia mwisho mfungo wa katika wiki hii Baba ya kuomba kwa ajili ya mama na mama zetu, neema yako iwatamie mama zetu Baba, walio hai uwape maisha marefu, neke mwana waliyelala Baba wa rehema, waliyetangulia mbele haki, ukitutenganisha na maagano na mabaya yote yaliyounganika nao na kurutubisha mabaya, roho zilizotoka kwa aliyetangulia mbele ya haki na kuambia ndugu zetu Baba, kupitia kwa mama zetu tunafunga kwa jina la tunafunga kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote. Nami natukuza jina lako Jehova, kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Iwe mwanzo mpya katika maisha yetu katika wiki hii tunaposimama mbele yako kucheza wote duniani kote, jina lako litukuzwe na Baba, na katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Basi naomba ukae kidogo leo, ikiwa jana ama leo ambao tunamalizia, najua inazama tayari, tunaingia katika siku nyingine ikiwa ni mfungo wetu wa 25, lakini katika wiki ikiwa ni mfungo wa kwanza katika wiki, lakini tukiomba kwa ajili ya mama. Mama ni nani? Mama ni nani? Mama anaweza akawa ni mzazi, anaweza akawa ni katika lugha ya Kiebrania bibi, neno bibi kama mzazi wa mama yako haikuwepo, lakini bibi iliyokuwepo kwenye Biblia ilikuwa ni mwanamke boss anayeajiri wengine. Lakini katika Agano Jipya neno la Kigiriki bibi inapatikana. Ndio maana bibi yake nani? Bibi yake Timotheo Loisi. Ina maana Timotheo akapata imani kupitia kwa bibi yake. Babu amna, lakini neno bibi ilikuwepo katika Agano Jipya, lugha ya Kigiriki. Sasa tukiwa katika Agano la Kale, maona kabisa ya kuwa mama ni mtu muhimu sana, lakini mama aliumbwa namna gani? Mama anaumbwaje? Mama anaumbwa kutoka kwa baba. Mama anaumbwa kutoka kwa baba. Mama ama mwanamke aliumbwa kutoka kwa Adamu. Aliyeumbwa kwanza alikuwa ni Adamu. Adamu alikuwa ni matokeo ya Mungu kuchukua udongo kisha akafinyanga, akapulizia pumzi yake, mwanadamu akawa nafsi hai, na huyo alikuwa ni Adamu. Lakini sasa Adamu alipoona ya kuwa yuko peke yake na ni mkiwa na ni mpweke na hana msaidizi, Mungu akaamua amfanyie Adamu msaidizi wa kufanana naye. Lakini Mungu akafanya wanyama kwanza, na ndege wa angani, akamletea Adamu. Lakini katika wanyama na ndege wa angani hakuonekana wa kufanana na Adamu, wala wa kumfariji, wala wa kuwa msaada kwake. Ndipo Mungu akamlaza Adamu usingizi mzito, kisha akatoa ubavu wake mmoja akamfanya mwanamke. Na Adamu alipotoka katika usingizi akamwona mwanamke, akasema, huyu ndiye ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, naye ataitwa mwanamke, maana alitwauliwa kutoka. Mwanamke anatwauliwa kutoka kwa mwanaume, mama ametwauliwa kutoka kwa mume. Atawacha wazazi wake, naye ataungana, watakuwa mwili mmoja. Ina maana mwanaume kabla ya kuoa anakuwa hajakamilika. Mama ni sehemu ya baba, mama ni ubavu wa baba, mama ni udongo, mama ni wa kufanana na baba, mama ni msaidizi wa baba, mama ni mfariji wa baba. Je, mama kama mama yako kwako mzazi alikuwaje kwako? Alikulea katika njia gani? Inawezekana mama hakukulea katika njia nzuri, lakini wamama ni wasaidizi wanayesaidia watoto kukua ni wamama. Kama mama hakuwa na neema hiyo, basi maisha yako haikukaa vizuri. Sasa tutaona kwa mapana sana kuanzia kesho habari ya mama kwenye Biblia, na nitakushangaza ya kuwa inapotajwa mfalme wowote muhimu kwenye Biblia, alitajwa mama, hakutajwa mama yake. Walitajwa na mama zao. Asilimia kubwa walitajwa na mama zao. Tutaona wamama waliyetenda mambo makubwa kwenye Biblia, na bila shaka tunayo kazi kubwa sana. Najua ninapoomba hakuna sehemu ambayo imeharibika kama upande wa mama zetu. Ingawa upande wa baba zetu walitoa kibali, lakini asili ya uchawi na mambo mengi ya kiganga mengi upande wa nani? Upande wa mama, upande wa wajomba. Wewe ulikulia kwa wajomba, wewe ulikuwa na ukaribu na kwa wajomba, wewe ulipelekwa kwa wajomba. Wacha nikuambie mambo mengi sana hukuyajua, lakini yalitoka upande wa wajomba. Sasa tutafuatilia, na wiki hii unaweza kukuta yaliyoshindikana inawezekana kwa mtoto, kwa sababu hata kilichopata mtoto, kuna watoto wengine ambao mabaya aliwapata tangu tumboni. Ili tatizo limpate mtoto lazima ipitie kwa mama. Ndiyo maana mtoto anaunganika na mama. Mara nyingi nikimwombea mtoto utaona namuombea mama, maana hakuna mabaya anaweza akapata mtoto pasipo kupitia kwa mama. Je, lazima ipitie kwa mama. So utakuta kabisa kwa tunapokamata mama yako, matatizo mengi aliyokupata utapata yanaondoka, magonjwa, udhaifu mengi yataondoka hata kwa watoto wako, maana asili yake yalikuwa ni kwa mama yako, yalijificha sana. Maana nani anayekamata upande wa mama? Upande wa mama inapuzwa. Maana mimi ni upande wa baba bwana, hata baba ni upande wa mama, ni upande wa baba. Mama ni mume, anawacha wazazi wake, ina maana anakwenda kuungana na nani? Na mke wake. Wawili hao, mke wake alitoka sehemu nyingine. Lakini mara nyingi sana mabaya yaliyotoka upande wa mama huwa inakuja kutawala hata familia. Nisikie amina kubwa. Magonjwa mengi sana yanayefuatilia watoto na mambo mengi sana toka upande wa mama, na mambo ya uganga na uchawi na mambo ya kishirikina yamejaa sana upande wa mama zetu. Sasa tunafikia mwisho mfungo wetu, lakini tesa nafsi zako kwa ajili ya mama. Mtazame mama yako, usimwone kama mwenye haki. Wamama wengine walikuwa na vimbwengo, usifanye mchezo. Wamama wengine walikuwa watundu vibaya, usifanye mchezo. Wamama wengine waliua watoto wa watu wengine, usifanye mchezo. Huwezi kujua mama yako kama udongo aliunajisi namna gani. Mama mwingine ujauzito wake wa kwanza ambao ndio kufungua mimba, unajuaje kama alitokelea mbali, aliua? Huwezi kujua. So wewe umekuja baadaye, lakini mama yako alishafanya nini katika tumbo lake la uzazi? Alikunywa dawa gani? Alikuwa katika mahusiano gani? Nasema hivi, tukikamata eneo la mama zetu, mwingine aliyemuita mama, Umeita watu wengi sana mama, umeita mpaka mtoto mama. Tutalifanyia kazi. Na mimi nasema hivi, kama Mungu ametuokoa na upande wa baba, upande wa mama pia anakwenda kutuokoa, na hata mama zetu waliyebaki watakaa vizuri sana. Inawezekana mama yako alishakufa, lakini je, yule binti yako wa kwanza si mama? Si mama. Je, wale watoto wa kike si mama? Je, wewe si mama? Wajukuu wale wa kike si mama? Ni mama hapa. So tutasimama, utaona vyanzo vyote vya mabaya katika maisha yetu akipata kuondoka. Mimi naishi hapo, lakini kesho nitaanza mapema. Tutapitia katika Biblia, tutaona wamama, tutaona kuwa sisi tuliookoka, tuliyezaliwa si kwa damu na nyama. Tumezaliwaje? Maana kazi ya kuzaa ni ya nani? Kubeba mimba na kuzaa ni nani? Si mama. Je, mama kwenye ulimwengu wa kiroho ni nani? Utakuta kabisa kwa kanisa, utakuta kabisa kwa mimi unaponiona kwenye ulimwengu wa kiroho, mimi ni mama nazaa. Haleluya, mimi ni mama, na hata unaponiona nimebeba ujauzito, ujauzito wa huduma kubwa sana, ujauzito ya kuleta watu wengi sana kwa Yesu, ujauzito wa watu wengi sana kupona, ujauzito wa wengi kumjua Mungu, ujauzito ya kugusa mataifa yote katika injili ya kweli. Hiyo ni ujauzito ambao mimi kama bibi harusi ninayo. Nisikie haleluya, nisikie haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Nasema hivi, naongea mama ambayo mtu yote hawezi akaelewa, atasema huyu mtu kashakuwa chizi. Bila shaka mimi ni chizi katika Roho Mtakatifu. Nimelewa si na pombe, nimelewa na Roho Mtakatifu. Nimechizika na Roho Mtakatifu. Nisikilize. Kwani bwana harusi Yesu Kristo aitwa kama bwana harusi? Lakini neno moja kwenye Kiswahili inabeba maana zaidi ya moja. Neno moja, kama tulivyoona neno baba, ndivyo tutakapoona neno mama. Kwenye neno bibi ilikuwa maana Agano Jipya haikuandikwa kwa lugha ya Kiebrania, iliandikwa kwa lugha ya Kiyunani. Ndio maana imeandikwa bibi yake nani? Timotheo, akapata imani yake. Imani yake ilitoka kwa bibi yake. Lakini sasa upata picha, kama imani ya Timotheo mama yake, kama Timotheo imani imepata kwa bibi mzaa mama yake, hata mabaya anaweza kupata kwa bibi mzaa mama. So kuna tunachopata kutoka kwa bibi mzaa mama zetu. So Biblia hii wazi kabisa. Tutatumia andiko, tutafanya msako. Uliambulia nini? Uliambulia kuwa kapo la kubeba majini ama kubeba magonjwa, ama uliambulia kuwa na macho ya kuloga watoto wa wenzio, ama uliambulia kuwa udongo unayezaa sana, ama uliambulia kuwa na baraka, uliambulia kuwa na lipi? Tutayafuatilia. Na mimi nasema hivi, kama Timotheo alipokea kutoka kwa mama ya mama yake Loisi, akapokea imani. Je, kama Loisi angekuwa nani? Angekuwa ni mchawi, je, angepokea imani? Angepokea uganga? Angepokea uchawi? Kuna waliopokea uchawi, kuna waliopokea mabaya. Tutayapeleka chini ya msalaba. Utabaki ukiwa mwepesi, utabaki ukiweza kutembea haraka, utaweza kukimbia kwa haraka sana, na hakuna kitakachoweza kukusimamisha. Maana upande wa mama zetu tumezipuuzia. Mimi sio upande wa mama, wewe sio upande wa mama. Timotheo anapokea kutoka upande wa mama. Yesu Kristo anakuwa uzao wa mama. So sisi tumezaliwa na Yesu, tunayo muhimu na mama zetu. Hii inasema hapa na mimi naipokea hapa sasa hivi. Umeolewa, unayo muunganiko na mama. Ni mtu muhimu sana kwako uliolewa, uliyezaliwa mara ya pili. Timotheo aliyezaliwa mara ya pili, imani alipata kutoka kwa bibi yake mzaa mama, sio mzaa baba. Kanisa ni mwanamke, sisi si mwanaume. Hata hii taifa la Tanzania ukienda kwenye lugha kama ya Kiswahili inaitwa, Kiingereza inaitwa she, mwanamke. Linazaa. Uchumi yako litakuwa na izae, wewe ni mwanamke. Mapato yako, hatima yako, lazima tuunganike na umama ili tupate kuzaa. Nisikie haleluya.
Haleluya.
Nisikie haleluya.
Haleluya.
Mimi nafikia hapo mwisho, lakini nakuahidi mengi sana kesho tutafanya.